Wadau wa masuala ya jinsia wameendelea kuipigia kelele sheria ya ndoa ya mwaka 1971 wakidai inachangia kuchochea ndoa za utotoni na kusababisha idadi kubwa ya vijana kukosa haki zao za msingi ikiwamo elimu. Sheria hiyo inaruhusu kijana kuoa au kuolewa akiwa chini ya umri wa miaka 15 endapo tu mzazi ama mahakama itaridhia, jambo ambalo wadau hao wanalipinga. Wamesema hayo huko mkoani Kagera kama anavyotueleza Junior Mwemezi.
Akiongea na wadau mbalimbali mjini Bukoba kwenye kongamano lililoandaliwa na shirika la World Vision kanda ya Kagera la kupiga vita ndoa za utotoni, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawilo amesema kuwa ipo haja ya watunga sera kubadili kifungu kinachoruhusu kijana mwenye umri wa miaka 15 kuoa au kuolewa kutokana na kijana mwenye umri huo kutokuwa na uwezo kifikra wa kumudu familia.
Kwa sababu sheria inasema kwamba at 14 mtu anaolewa, na haijasema sheria kwamba mtu wa miaka 70 au miaka 80 haruhusiwi kuoa binti wa miaka 14. The law is silent, sio? Sheria iko kimya. Sasa tufike mahali sisi wote tushirikiane, lakini na wale wanasheria ambao kwa kweli wanadhani kwamba ni wakati mwafaka wa kubadilisha baadhi ya sheria ambazo kwa kweli tunaziona zenyewe zinakinzana na dhana nzima ya kuwalea, wa kuwalinda watoto dhidi za ndoa za utotoni.
Wamesema kuwa udhibiti wa ndoa za utotoni unakuwa mgumu kutokana na wazazi walio wengi kushindwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, huku afisa ustawi wa jamii wilaya ya Bukoba akitoa takwimu za wanafunzi waliopata ujauzito katika wilaya ya Bukoba.
Jumla ya shule ya msingi na sekondari, mimba za utotoni zilizojitokeza kwa wanafunzi ni 33.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya za mwaka 2015 zinabainisha asilimia 31 ya wanawake walioolewa wapo chini ya umri wa miaka 15. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.